Nafurahi kwamba tumetekeleza maelekezo ya chama kwa kuleta jumla ya shilingi bilioni 429 hapa Tanga kuimarisha bandari. Katika hili Tanga haitudai. Kwenye hili la bandari Tanga hamtudai. Mnatudai mengine lakini sio kwenye bandari. Ingawa bado tutaendelea kufanya maboresho mpaka ifikie ile bandari ya kiwango tunachokitaka. Kazi iliyofanyika hapa ni kubwa, na kazi iliyofanyika sio tu imefufua bandari ya Tanga bali imeboresha sana bandari ya Tanga. Nataka kurudisha hadhi ya Tanga. Iwe Tanga ya viwanda, Tanga yenye bandari kubwa, lakini pia Tanga ya uvuvi. Na ndicho ninachokifanya, na Mwenyezi Mungu atusaidie inshallah tuweze kufikia huko. Tanga sasa ni lango la dunia kuingia Afrika Mashariki kupitia Tanga, lakini kutoa vitu kutoka hapa Tanzania kwenda duniani huko. Tanga, Dar es Salaam, Bagamoyo, tumejipanga vizuri. Bandari ya Tanga sasa mpaka sasa hivi imeweza kuhudumia tani milioni 1.2, ikiwa ni ongezeko zaidi ya tani 700,000 ukilinganisha na mwaka 2019 na 20. Kwa kuongeza uwezo wake wa kuhudumia meli kubwa zaidi na kuhudumia meli mbili kwa wakati mmoja. Wakati huo zamani meli zikae mbali huko, mzigo ushushwe, tishari libebe, wasogeze. Sasa hivi meli zinafunga gati mbili kwa mpigo. Haya ni maendeleo makubwa sana.